Alete ile uchawi tutaichoma. Niliwaambia kama uchawi iko humu.
Kaa chini, kaa chini tu, kaa chini.
Nimesema hivi. Amen. Neema iku yake kila wakati. Hata humu mkingali mwingine, lakini bado neema ifika kwake.
Hata asubuhi walikuwepo, nao asubuhi.
Amen. Ndugu, unasema nini?
Amena.
Haleluya.
Nilikuwa na neno moja tu nilipenda nizungumze ku yenye Yesu
Rudi kidogo kwa madhabahu.
Yesu. Haleluya.
ashanifanyia kwa maisha yangu mimi.
Ndio.
Yesu ashanitendea vitu vya mingi kwa maisha yangu. Mimi kumugini, mimi niko mtu wa Manyema. Kuna kipindi niliwahi gonjwa sana ma 2015 mwezi wa 2017 niligonjwa sana. Niligonjwa sana sana, ilifikia mpaka kiasi mimi mwenyewe nikakata tamaa, wazazi wakakata tamaa. Lakini kulitokaka pasteur kutoka Bukavu mpaka Kaembe kwetu Manyema. Nilikutana na vizuizi vya mingi munjia, mabariere, mara bamunyang'anyi mpaka mabiblia, me alijitolea akafika mpaka kwetu, akalomba kitabu yenye ni Biblia, akaniombea, akasema kama wewe balikuwa bashifa nini, balishakuua, na Mungu ndio ananitosha Bukavu ananileta hapa pour que nikie kunini kuponesha maisha yako. Akaniombea akasema hakungepita siku 2 ungekufa, na serikali yako balikuwa bashaitia deja kunyumba. Akaniombea pale, alalaka kwetu siku 3, alikatalaka risala hata kukitanda, alikuwa analala chini msalo na mie. Ikifika usiku ananiombea, ikifika asubuhi ananiombea, na saa ingine nilikuwa niko nalala me alikuwa na yeye mwenyewe vipindi vyenye alikuwa ananiombea. Baada ya vile akarudia, akanilomba jina langu, akaandikaka ku papier duplicateur, kalombaka jina langu, akaenda anasema nitakuwa nakusaidia na maombi. Me badala vile nilionaka nikasikia mzuri, nikajisikia bien kabisa kumwili. Sasa kitu kile kinakuwa nisumbua mie, mimi nakuwa na besoin kutumika kwa sababu kazi ya Mungu. Kwetu nilikuwa watu walisumbua, wewe uimbe kwanza, hata kuimba bazazi kila siku ilikuwa ni vile. Anza hata kuimba kukanisa upendaki wende huku mtu wa aina gani? Na mimi nakuaga samu biko kuzamiri. Na siku ya kwenda ukanisa nitakuwa najisikia nenda ukanisa, me roho ingine itakuwa tu bakia na bakia kunyumba. Au lingine niende kukanisa sasa vile mwa influence ya mtu twende kwanza leo kukanisa ndio na mimi nafanya nini naenda. Au mpaka mie mwenyewe nikuwe conscient sio kwanza leo nitaenda kukanisa ndio nafanya nini naenda. Kile kitu mie niko najikutaka somewhere kuroho sikioni sawa na huku vitu vingine vile nakuwa navifanya naweza badala ya kufanya nakuwa najutia kama kuko kunywa pombe saa moja vya banamuke vile vitu biko nanishoke sana ku roho yangu.
Kama nini? Kitu dhambi gani zinakuleta hapa zenyewe unataka kutangazia dunia mzima kwamba mimi nataka niache hiki na hiki nimpokeze Yesu maisha yangu?
Bo hakuko kitu kibaya kenye niko amu kusema ni mulozi wala kuko kitu pamoja bali nipatishia. Kinanileta hapa ni kuya tu kutengeneza maisha yangu, napenda na mimi nikuwe msafi mbele ya Mungu. Juu kuko vitu vimoja vyenye niko navifanya niko vinifurahishi wala bifurahishi batu. Sasa vile kunywa pombe somewhere.
Yaani unakuja uache pombe, ni kitu kibaya, sio kizuri.
Na ndio na pepo ya banamuke.
Aha. Na kupenda mwanamke. Amen.
Ndio.
Mchapie Yesu makofi. Amen. Kuna mwingine? Piga magoti pale. Kuna mwingine anataka kusema neno? Usiangalie mama iko humu ataiua kama ni minji nilikuwa na muiba zile franga. Usiangalie ile. Kuna mwingine? Hakuna mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hivi, mbinguni kuna furaha. Mtu mmoja, hawakusema wangapi? Walisema mtu huyu sie tuko na zaidi ya mtu mmoja. Hao ni watu ngapi? Watu kenda. Na mmo wote hamyabatiziwa. Ah, huyu ashabatiziwa. Watu mnane ndio wenyewe wayabatiziwa. Mama utabatizwa? Kweli?
Mpe maiki huyu. Unajua hapa nitawaongoza sala ya toba. Mtu akikabidhi Yesu maisha yake ni lazima aingie kwenye sala ya toba. Haleluya. Kukiri kwenye kinywa chake. Mpe. Unaniahidi utabatizwa.
Ndiyo.
Mwandishi, andika jina lake. Ndo kazi hiyo baba. Tafuta biki. Sema jina lako. Jina lako nani? Wandugu, hii mikro inagonjwa kivubwe. Sema.
Vania.
Ha?
Vania.
Vania.
Ndiyo.
Dada Vania anaitika kumkabidhi Yesu maisha yake. We
Sarah.
Sara, utabatizwa. Unajua Sara Biblia alikuwa mtu gani? Unamjua kweli? Kwa nini hutaki jina kufanana? Amen. Sio kwamba uwe tasa, hapana, utazaa. Sina alizaa. Haleluya. Lakini umekubali kumkabidhi Yesu maisha yako. Ndugu ameshatushuhudia. Bwana mkubwa, tuambie. Jina lako nani? Jina yake Frank. Mama, mbona Mungu ananiambia uko na neno la kusema? Ha? Niangalie yako. Mbona uko unaangalia chini? Unagombana na kitu mroho yako. Niseme ni nyamaze. Mungu na Yesu, Mungu na shetani unataka nani? Nani unaweza sikilia haya? Unaweza sikilia Mungu haya au shetani? Sasa muaibishe. Kama hutaki shetani, muaibishe.
Haleluya. Na mimi niko na kitu nataka kusema.
Unajua, usiseme kama vile mtu nimekuforce. Unajua kuforce,
Ongea kwa kutaka kwa moyo wako.
useme kama unasikia kitu kinakugusa. Kama usikii kitu kinakugusa, unaacha.
Wacha.
Amena. Lakini kama unataka roho yako ipone, zungumzia.
Basi achilia.
Haleluya kanisa. Na mie saa wengine walisimama hapa, nilisikia kitu mumie nikakumbuka kitu kenye napashwa sema.
Amen.
Mie nilikuwa Mkatolike na Mkatolike nilikuwa mkundi ya Renouveau Charismatique. Nilikuwa naimba. Lakini hiyo kipindi nilikuwa naimba, nilikuwa nadanganya mamangu. Naenda hivi, mama mimi naenda kanisa, kumbe mimi naenda kwa rendezvous. Na niko mwimbaji. Bon, nikakuwa nadanganya mamangu, mimi Mungu wangu nasema mimi nilikuwa danganya Mungu, sidanganyi mamangu. Nakuwa naenda. Ule bwana ni ule mwanaume nilikuwa naye, alikuwa ananiambia atanioa. Atanioa, atanitolea mali. Mimi nafichika kwanza, naacha kazi ya Mungu, mimi naenda maovu. Basi kisha pale sasa Mungu ananiambia Mungu ataniadhibu. Sasa niko natafuta ndoa ulie kwanza niende imbia Mungu, Mungu ndo atanipatia. Me naenda tu.
Kwa ufupi.
Kwa ufupi, Mungu alinipigaka na kitu sitawezaka sababu. Ule bwana kunioaka ilikuwa ni kunichezea, na nyuma pale nikakimbia tena kwa sikuendaka, nikabeba mpaka mimba, na ile mimba niliteseka nayo, nilihangaika nayo sana. Na hivi mtoto niko naye kwetu. Vraiment nasema Mungu anakuwa na njia zake. Anakuwa na njia zake. Nilisema naacha sasa Katoliki, mais malgré nakuya mu source de vie napashwa batiziwa. Na kwa nilikuwa naimba na naimbaka napenda kaimba ma ile karama nilipoteza kabisa.
Amen.
Lakini namrudilia Mungu. Maana jana walisema ke baimbaji mnaenda kupita pita mazero, mnaenda mnaacha mkutano, mnaenda kusharati.
Amen.
Vraiment ilinigusa, ikanikumbusha pia na mie. Vraiment napenda nifezereshe shetani kwa hili.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Haleluya kanisa.
Pandisha mic.
Kwa majina naitwa Opa Omari. Nilikuwa mshiriki wa kanisa Katolika na nilibatizwa, ila nahitaji kubatizwa kwa maji mengi kwa sababu Katolika niliachaga kitambo.
Amen.
Asante. Nataka niokoke.
Amen.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Hebu chapa makofi juu ya Yesu.
Shangilia Bwana Yesu.
Shangilia, shangilia Yesu. Hivyo basi hao watu tutawaongoza kwenye sala ya toba. Amena.
Amena.
Baada ya kuongozwa kwenye sala ya toba, mchungaji atabaki nao, atawapatia programu ya mafundisho. Sawa? Sijui mnafanya utaratibu gani huku ya kubatiza, viongozi watawaelekeza. Haleluya. Lakini nikwambie kitu kimoja kabla hatujaomba. Usiregrete hivi vitu vyenye unafanya leo. Utaona faida yake na Mungu atabadilisha maisha yako. Kuko vitu vyenyewe vilikuwa vinaendeka, utaona vinaanza endeka.
Ndiyo.
Yesu washindwake hata kidogo.
Na hata shindwa.
Yesu, unajua vyenyewe vinakuleta hapa wewe. Kweli? Kweli? Unajua kweli? Utazingatia hiyo neno. Utaizingatia. Kujua ni kitu kingine. Unajua kuna wakati tunasema hekima. Jinsi tunatafsiri hekima haiko ndivyo ilivyo.
Ndiyo.
Nani anajua maana ya hekima?
Hekima.
Hekima. Unajua hekima ni kufanya kile kenye unakusudia. Sio kusema, lakini kukitimiza ndio hekima hiyo. Sio useme juu baba iko na maivi, mama ashakuwa mkubwa, iko nasema natulia, ndio hekima. Ah ah. Hekima ni kuheshimu kile ambacho kinakusudiwa kufanyika.
Ndiyo.
Amen. Mungu akubariki ikiwa utaheshimu. Haleluya. Mchungaji, ongoza sala tu. Watoto wako hao utawalea wewe na wewe ndio uongoze.
Haleluya. Leo ni siku ya kiapo. Unajua mtu wakati anapotoka huku na kwenda huku kuna maelekezo yengine. Haleluya. Na ndio kwa maana kila siku.